Baba, naomba ninunulie mpira mpya.
Hapana.
Baba, karibu chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako, ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Maisha matamu na Azam Bagamoyo Sugar.
Yes!
Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5 eh? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Lile jambo la kitaifa, Mkali wa Jiko msimu wa 5.
Kwa majina naitwa Warda Jabir, ni mkazi wa Dar es Salaam. Mimi napenda kupika and hii imetokana na spending so much time na mama yangu jikoni. I really loved kukaa naye jikoni, so sipendi kupika kwa kufundishwa, nilikuwa napenda mimi mwenyewe. And I used to love ku question how comes kitu kimekuwa hivi, most especially mchuzi. Nilikuwa sielewi how it comes from maji kuwa colorless mpaka yanakuwa red like because of nyanya. So I started off by doing content on Snapchat, posting videos of me cooking. Then nika decide kuhamia Instagram. At first nilikuwa tuna post nikipika at home au chuo, hostel. Then hapa some time back, like one week, I decided to start posting vyakula vya Kiswahili like ugali, biriani of me cooking, and it went so viral, so I got more interested and a lot of people wanapenda, although there are other challenges, but that's why I love cooking.
Kwa majina naitwa Adamu Hussein, natokea Magomeni. Kwenye tasnia hii ya upishi mimi nimeanza kuipenda kupitia mama yangu na marehemu bibi yangu. Wao ndo walioni inspire kuingia kwenye tasnia. Haikuwa kazi ya ndoto yangu, lakini baada ya wao kuona wanapenda kupika, hata ikitokea nyumbani familia sijui, wao ndo wanapenda kupika. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeshawishika kuingia huko. Na nilipopata nafasi ya kwenda kusomea nikapata, nikaenda, ndo mpaka hapa nilipo leo.
Naitwa Patricia Aldo, nimetokea Arusha. Nimeshiriki kwa mara ya kwanza na mapishi ni kitu tu ninachokipenda, ni passion. Sijawahi kusomea wala kujiendeleza kwa chochote kwenye swala la mapishi, ila ni kitu tu ninachokipenda.
Kwa majina naitwa Charles John. Mimi ni mpishi. Ya, nimetokea Zanzibar. Na experience yangu kubwa kwa sasa na miaka 8 katika masuala ya upishi. Na ni kazi ambayo inanipatia kipato, inaendesha familia yangu kwa kila kitu.
Kwa majina naitwa Amani Daudi, natokea Zanzibar. Na ni furaha yangu kuwa mmoja wa washiriki katika mashindano ya season 5 Mkali wa Jiko. Na najisikia furaha sana kuwepo nikiwa mmoja wa washindani, na furaha pia kuonana na kukutana na wenzangu ambao pia ni mmoja wa washiriki, na naamini pia Tutashirikiana au tutasaidiana kwenye vitu ambavyo pengine mimi najua au yeye anajua, tutakuwa tunafahamishana.
Naitwa Ibrahim Frenki, ila walio wengi wananitambua kama jina la Frenki. Kwa sasa hivi naishi Dodoma, japo ni mzaliwa wa Tabora, kwa hiyo nimekulia Tabora.
Naitwa Anita Berina Ansen Angelo, ni mshiriki kutoka Dar. Nimefurahi na nimejisikia faraja sana kushiriki tena na kuingia kambini.
Jina langu naitwa Juma Kombo Omar Fundi au Chef Juma. Mimi ni mzaliwa wa Tabora, naishi Dar es Salaam Tabata. Kazi yangu by professional ni shefu, na experience ya miaka 8.
Kwa majina naitwa Abdalla Ali Masenza. Kikabila ni mtu wa mkoa wa Mara, ni Mzanaki. Ila maisha yangu yote, masomo, kila kitu nimemaliza hapa Dar es Salaam.
Mimi naitwa Amos Samson Mwaihojo. Mimi naishi Dar. Na pia safari yangu ya mapishi nimeianza nikiwa form 2 rasmi, yani kujifunza zaidi kwenye mapishi. Nilijifunza kwanza nilikuwa naangalia channel tofauti tofauti za mapishi, international pia za ndani. Ingawaje pia nilikuwa na hobby hiyo tangu mwanzo, ila kuifanyia kazi nilichelewa tu.
Kwa majina naitwa Francis Lucas Mkoba, ni mshiriki kutoka Babati mkoa wa Manyara. Nipo hapa kushiriki season 5 Mkali wa Jiko, na malengo yangu makubwa ni kwamba kutimiza ndoto zangu ambazo kwanza nijiwekea kuwa shefu mkubwa kabisa. Na lingine, lengo kubwa lingine ni kwamba nisiwaangushe wakazi wa Manyara, nisiwaangushe wakazi wa Babati. Wameamini mimi kijana wao, nitafanya vizuri na ushindi kweli nitarudisha Manyara.
Kwa majina naitwa Salama Hemedi Mohamed. Mimi ni mwenyeji wa Tanga, lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam na naishi hapa.
Hehe, umepikaje hapo?
Tumejiandaa vizuri na ndio jambo ambalo twalisubiria.
Kiafya niko fresh kabisa. Nimejiweka vizuri kabisa, mazingira yote niko sawa, kwa hiyo ninachosubiri ni kuingia pale jikoni kwenda kutoa vitu.
Mimi kama mimi nimejiandaa kwa sababu niko hapa kushindana. Kwa hiyo kama unashindana muda wote uwe tayari kwa mashindano.
About kujiandaa, I'm not so sure, but I think nitajua nikifika pale, but I hope nitamanage kupika nitakachokikuta.
Kitu chochote ambacho mwalimu leo atatuletea kwa ajili ya kupika, basi nimejiandaa nacho.
Vipo vingi ambavyo nimejiandaa navyo kwa siku ya leo na natumaini nitafanya vizuri.
Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri.
Nimejiandaa pia kwenye haya mashindano ya awamu hii nyingine, kwa niko vizuri.
Ni kujipanga tu, ni kuwa tayari kwa sababu haya ni mashindano na hatujapewa direction ya kwamba leo patafanyika hivi, patafanyika hivi. Kwa hiyo kama mimi kama shefu ni akili tu kufanya kuwa free, kusubiri kupokea maelekezo na kufanyia kazi.
Tumeshajipanga tayari. Kwa hiyo tunasubiri majiko yawashwe.
Niko vizuri kabisa na niko tayari kwa kila kitu. Tusubiri tu wakati ufike, game on.
Hii ni Mkali wa Jiko msimu wa 5 kwa mara ya kwanza tayari tupo kambini sisi kama timu nzima na pamoja na washiriki ambao tumewapata kutoka mikoa mbalimbali ambao tulikuwa tumepita kama Mkali wa Jiko. Sasa rasmi leo kabisa kwa mara ya kwanza majiko yanakwenda kuwashwa. Ile safari ya kumsaka Mkali wa Jiko kwa msimu huu wa 5 ndo tunaenda kuianza leo kabisa kutokea hapa kambini. Naitwa Main Chef Jivas na leo shughuli ni nzito sana kwa sababu leo bwana ni kufa na kupona. Niwashukuru sana washikaji zetu ambao wanatupa sisi nguvu kama Mkali wa Jiko katika msimu huu wa 5. Tunaposema jambo la kitaifa basi watu mbalimbali wanahakikisha kwamba ile jambo linakuwa kweli la kitaifa. Shout out to Mika Meats, au sio bana? Shout out kwa Red Gold, shout out kwa SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited. Shout out sana kwa Asas, au sio bana? Lakini bila kusahau Swahili Home, Swahili Suit. Hawa ndio watu ambao tunakwenda nao sambamba kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa msimu huu. Nyuma yangu ni squad kabisa ambayo imejipanga kwenye seti zao tayari kuwasubiri judges kwa ajili ya kuwapa task na kuweza kujua nani ambaye ataweza kuwametisha zaidi siku ya leo. Judges wetu ni wale wale.
Siku ni njema, imeonekana vizuri toka mapema. Washiriki wote naona wamechangamka, wako tayari kwa kupokea task na mimi pia niko tayari kwa ajili yao. Leo kwa vile ni siku ya kwanza, nimewarahisishia kidogo baadhi ya kazi. Unajua mara nyingi waga wanalalamika mambo ya muda na nini, lakini kulingana na task ya leo nimeona baadhi ya vitu mimi binafsi ni vipunguze. Baadhi ya materials nimewatengenezea kabisa, kuwasafishia baadhi ya nyama na nini na nini ili kuwawekea urahisi kwa kuenda na muda, kwa sababu muda umekuwa unalalamikiwa sana. Ingawa task ya leo tutaongeza muda kidogo ambayo itakuwa inaendana kabisa na mahitaji.
Kwa sababu baada ya audition watu hawajaona wale washiriki ambao tumeshawachagua wana perform vipi. Kwa hiyo this is the first time ambao kila mshiriki atapata nafasi ya kuingia kwenye task. I hope mko excited as much as we are. Naona mko nervous kidogo, ni kawaida kwa siku ya kwanza, but ni siku ambayo ya kujifunza kama tulivyoongea mwanzoni. Kwa every task inayokuja ni funzo, lakini pia at the same time ni competition. So enjoy every minute of it. Inawezekana ndio ikawa siku yako ya mwisho leo. Sitaki kuwatisha, lakini muwe very much prepared, okay? So task ya leo tutaenda kuiandaa ndani ya dakika 35. Tutatengeneza one portion only. Sawa, eh? Na gengeni masharti yake ni kwamba unaweza ukaenda ukachukua mahitaji na vifaa vyako vyote vya kupikia ukarudi kwenye seti yako. Lakini since ni task ya kwanza, chef hapa amewaombea kwamba mnaweza mkarudi mara zozote mnazotaka kwenye kupata mahitaji. For that mpigeni makofi kwa sababu yeye ndo aliomba.
Task ya leo ina utata kidogo, lakini iko wazi, ni international, inajulikana. Lakini kwenye task nataka kujudge vitu vitatu tu leo. Nataka kuangalia done ya kile kitu nitakachowaambia kwamba hichi kitu nataka kichemshwe au kipikwe au kikaangwe. Nataka kujua ile done, watafanya ile done ninayoitaka, namba moja. Namba mbili, nitajudge test ya sosi watakazotengeneza. Kila mmoja kwa mtego nitakaowaingiza atatengeneza sosi yake, sio wote wataenda njia moja. Kila mmoja ataenda na njia ya pekee yake. Nitajudge zile sauce. Nani ka test, huyu ana test vipi, huyu ana test vipi, huyu ana test vipi. Jambo la tatu leo nataka kuangalia presentation ya sahani. Dish nitakayoenda kuitaja leo itahitaji presentation nzuri. Mimi unajua sio mtu wa magarnish garnish yale huaga siajali sana. Nataka kuona presentation ya sahani. Kwa hiyo leo judgment yangu kubwa iko kwenye hivyo vitu vitatu. Task ya leo tutaenda kufanya pasta competition. Leo tunataka dishi inayohusu pasta. Gengeni kwetu kuna pasta aina tofauti pale. Utapika dishi yoyote unayojua wewe ya pasta, either salt, either sweet. Tuko sawa eh? Unaweza kuitengeneza kama chakula au kama dessert, whatever unavyotaka wewe. Task iko na dakika 35. Pale pana sahani za kusave. Utasave sahani moja tu, yani portion moja. Mkumbuke masharti yetu ni yale yale. Tunachokiangalia ni clearance, tunachoangalia ni time, vipi utamanage jiko lako, vipi utamanage wastage. Haya ni mashindano, mnashindana. Inawezekana kwamba leo umefika kambini au jana ulikuja kambini alafu kesho ukaondoka. Haya ni mashindano, tumekuja kushindana. Chief Judge atakaporuhusu, manake mashindano yameanza.
Hapo mbele kila mtu ana basket kwa ajili ya kuchukulia mahitaji pale. Kwa hiyo tutahesabu 1 mpaka 3 kisha mnaweza kwenda, okay? 1, 2, 3.
Tumeweka mahitaji ya kuweza kumfit kila mmoja wapo. Hatujataka kuwachagulia kwamba leo watengeneze dish ya namna fulani, kwa sababu this is the first time wanaingia kwenye task. Tunataka kuona after the training wanaweza kutuletea nini mezani. Kwa hiyo hata ingredients ambazo tutaijudge siku ya leo ni ingredients ambazo zinaweza kutoa a different taste ya vyakula tofauti tofauti. Na mwisho wa siku kikubwa kabisa ambacho tutataka kukiangalia siku ya leo ni ubunifu. Like I said, tumeweka ingredients ambayo ina choice nyingi kuanzia international, African and locals. So we want to see ubunifu wa kila mmoja wapo kutokana na kile ambacho tumekiweka mbele yao.
Competition ni ngumu sana, mashefu wapo wengi na ni wazuri. Kwa hiyo na mimi nitatumia uwezo wangu na uzoefu wangu pale nilipofikia ili kufikia pale malengo ninayotaka.
It's going to be different kwa sababu at home I have to place the camera huku na huku, but leo I don't have anything to do with the camera. Kwa hiyo I just hope nitaweza kufanya time management, but I'm not so sure. And also nyumbani unapika chakula cha watu wengi. This is just a small portion, si ndio?
Mimi nikifanya group niko flexible, nikifanya moja moja niko flexible, lakini vizuri zaidi tukifanya moja moja kwa sababu unakuwa na confidence. Mkifanya kwa magrupu inakutoa kwenye mood, kwa sababu unaweza kuona mwenzako pale, da, huyu jamaa akashamaliza dishi lake pale, anafanya garnish na nini, mimi ndo bado sijaanza, basi ile inakutoa kwenye mood. Kwa hiyo mkifanya moja moja, kwa hiyo hamna mtu unafanya naye competition. Kwa hiyo unaona kwamba muda bado upo, kwa hiyo na mimi nitamaliza fresh.
Mimi kama mimi nimejipanga kucompete na wenzangu. Naamini kile nitakachokifanya mimi kitakuwa ni bora zaidi ya wengine.
Mimi natamani nipike Chinese biriani, pilau, labda michuzi ya kurosti, vitu kama hivyo. Lakini ikitokea kitu chochote tutapika tu, haina shida.
Maandalizi yangu hasa nimeyaboresha kwenye protini kwa sababu wanatupiga sana kwenye upande wa protini. Kwa hiyo ukiona wameset kitu, kwa hiyo wewe unaanza kujiongeza. Maana taski inayokuwepo pale inategemea na kile kitu kilichowekwa mezani, nikimaanisha sokoni.
Tayarisha nini?
Natayarisha makaroni na chicken breast.
Na nini? Chicken breast.
Chicken breast.
Jina la chakula chako kinaitwaje? Ipe jina, nataka niandike jina.
Nipe jina. Makaroni chicken breast.
Ikitokea sijachaguliwa pia ni sawa, kwa sababu haimaanishi mimi si mpishi mzuri. Ndio.
Pasta? Rabiata. Warda, unatayarisha nini?
Creamy cheese macaroni. My main aim ni kwamba young aged girls and boys pia wasiwe na hofu, na wao pia waje kushiriki. Kwa even if nisipoweza, they can still give it a try and learn from me.
Francis, unatayarisha nini?
Napolitano pasta and sauce.
Beef stir fry with sauce, eh?
Yes.
Mimi kama mimi naomba watazamaji wote wanaonitazama sasa hivi, hususani kule nilikotokea Manyara, mkoa wa Babati, leo ndo tunaanza rasmi.
Task ya kwanza. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa, naomba mniombee niingie nifanye vizuri, nimalize vizuri, niweze kubakia kambini, niwakilishe vizuri mkoa wangu wa Manyara. Siku ya mwisho basi ushindi uende Manyara.
Amos, unatayarisha nini?
Naam. Cream chicken breast pasta, lakini itakuwa spicy.
So it's cream chicken breast pasta.
Yeah, pastas ambayo ni spicy.
Okay.
Kwenye training nimekacha vitu vingi ambavyo nimejifunza, ambavyo vilikuwa vipya pia kama kumbukizi. Sidhani kama kuna kitu ambacho kinahitaji muda zaidi wa kujifunza kwa vitu ambavyo tumefundishwa tayari.
Sawa. Abdalla, unatayarisha nini? Okay.
Ikitokea nimetolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo plani yangu kwanza itakuwa ni kupambania hapa nilipokuwa nimeishia ili kwenda kujifunza zaidi. Ndio itakuwa kitu kikubwa sana. Niendelee kupata training zaidi ya pale ili hata msimu ujao pia nikija nijue kwamba nikiingia na kuja kufanya kitu fulani.
Sawa, kila la heri. Ehe, umetayarishia nini basi?
Nimetayarishia chicken pasta with white sauce.
Okay.
Yeah. Wanangu wa Dodoma pale wanaonitazama muda huu wategemee kupata vitu vizuri, sawa, na sio Dodoma tu peke yake, nchi nzima wategemee. Najua kuna watu wanaonifuatilia na wanaofuatilia pia. Kitu hasa niko vizuri kwa mashindano.
Sawa. Anita, unatayarisha nini?
Yes, madam. Natayarisha pasta cream chicken.
Pasta cream chicken.
Ndio.
Okay.
Na nitatia cauliflower kidogo na maziwa ya asas kwa ajili ya nipate ile cream kwenye pasta yangu.
Kwa hiyo the name of your dish ni pasta cream chicken.
Cream chicken, yes.
Okay, sawa. Salama, unatayarisha nini?
No. Makaroni ya nyama kusaga.
Makaroni ya nyama kusaga. Okay. Hiyo nyama kusaga unaipikaje?
Naiunga kama hivi alafu naanza kuikangia.
Okay.
Kwa mimi naomba wana Tanga, Dar es Salaam na kote, dua zenu tuweze kuvuka na tuweze kutimiza malengo yetu.
Charles, unatayarisha nini?
Hapa nawatayarishia vegetable pasta.
Vegetable pasta.
Maombi yangu kwamba mimi ni waendelee kuniamini, waendelee kunisapoti, waendelee kuangalia kipindi chetu bora kabisa cha Mkali wa Jiko.
Kila la heri.
Pasta Pomodoro.
Pomodoro ni nini?
Sijafahamu maana yake halisi.
Ndio maana nikakuuliza.
Nifahamu tu inaitwa hivyo.
Siku nyingine usiseme hivyo. Pomodoro ni nyanya.
Nyanya.
Ni pasta nyekundu. Wewe ukisema pomodoro ndio maana nikashangaa. Pomodoro alafu hamna nyanya yoyote.
Watu wangu wa Tabata na watu wote mnaonifahamu, kuweza kuniombea niweze kufanya vizuri katika mashindano, at least niingie hata top 5. Ya, na pia kwa upande wangu mimi sitawaangusha, nitafanya vizuri inshallah.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5 usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Umewahi kupata safari ya manunuzi yenye kusisimua? Inaonekana mtumbuizaji wetu amepata Swahili Home. Kutoka samani za kipekee hadi suti za mitindo, Swahili Home ina kila kitu ukipendacho. Pata samani kwa ajili ya matumizi yako Swahili Home. Swahili Home, where adventure meets style.
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Baba, karibu chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako, ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Maisha matamu na Azam Bagamoyo Sugar.
Yes!
Alright, wote tumemaliza kwa wakati na sasa tutaanza kuita mmoja mmoja kwa ajili ya kuangalia vitu vitatu, sawa eh? Tutaangalia presentation, tutaangalia taste ya chakula na ubunifu wa chakula chako. Okay? Patricia, naomba sahani yako. Tuambie chakula chako umetayarisha nini?
Nimetayarisha cheese breast na makaroni, nika top up na cheese.
Nyama umeipikaje?
Nyama nimeikaanga kwanza, nimekaanga na chumvi na black pepper na ginger garlic paste.
Kuna spice yoyote umetumia?
Nimetumia tu pilipili manga na chumvi na ginger and garlic paste.
Asante.
Hii ni chicken pasta with white sauce. Nimetumia penne, nikaja nikatumia na chicken pamoja na onion.
Ile sosi yako uliandaaje?
Na ile sosi ambayo nilivyoiandaa, nimesotea chicken
Sosi.
No, the white sauce.
sauce, White sauce. Okay, nimeweka na butter kidogo.
Umeanza na butter. Yaani nataka ile process umeianzaje ya sosi peke yake.
Ile process. Okay, sosi peke yake. Okay, butter kidogo, unga kidogo, maziwa, kasotea,
Okay. Ume season na nini?
nimeseason na black pepper pinch pamoja na salt. Basi.
Asante.
Asante.
And the side first ni mayonnaise and parsley leaves. Yeah.
Wakati wa kuandaa uliandaa kuku vipi yani?
Oh, so I started frying the chicken breast, nimewakatakata kwanza, then nikaweka viungo, then nikaacha marinate.
Viungo gani umeweka?
Cumin powder, chumvi, mafuta, ndimu na vitunguu saumu.
Ndio.
Mafuta ni kiungo.
Then nikafunika, nikazimarinate. Then meanwhile nikawa nachemsha makaroni.
Ndio.
Then ilipokuwa tayari nikakaanga chicken breast with no oil cause ni marinate na oil.
Ndio. Okay.
Then nikaziweka pembeni, then ndo nikakaanga vitunguu, nyanya
Like kuna creamish fulani hivi.
Yeah.
Hii ni white.
Yeah.
Ni white cream ama ni
So this is the little cream ambayo nimesema. It's made out of corn flour and little milk and water.
okay. All right. And hii ni reddish ni tomato.
Tomato, nyanya yenyewe and some tomato paste.
Nyanya. All right. Asante.
Dishi langu nimetengeneza pasta aina ya portano.
Ndio.
Nimesote na green pepper, parsley, onion and salt. Nimetengeneza company with beef stir fry. Beef stir fry nimesote with green pepper, soya sauce, nimefry na oil. Nikatengeneza company pia na sauce. Sauce yangu ni simple sauce ambayo ni tomato and parsley and milk.
Hapo ulitumia kiungo gani?
Nimeweka parsley, salt and small of milk.
Asante.
Kwa siku ya leo nimeandaa ni beef broccoli na penne arrabbiata.
Ni arabiata, ukisema arabiata unaelewa arabiata ni nini unatengeneza?
Ni kweli. Naelewa.
Unaweza kunielezea sosi ya arabiata peke yake?
Ya sasa arrabbiata nataka utumie tomato fresh ambazo tunazipika baadaye tunazisaga. Ambazo tutakuja kutengeneza sauce ambayo tutaweka black pepper, tutaweka oregano, na viungo vingine, ginger, garlic.
Basi. Sasa hii umeweka kitu gani hapa nyingine hiki?
Hapo nimeweka na garlic pia.
Lakini kuna kitu kama cream.
Ya cream imetokana na maziwa ambayo ni mix na cheese.
Kwa tayari tumepoteza arabiata yetu. Si ndio?
Ni kweli.
Sababu arabiata haina cream. Okay. Sawa, asante.
Leo nimeandaa chili cream pasta, chicken pasta.
Hebu litamke neno.
Chili cream chicken pasta ambayo iko na sauce niliyoitengeneza kwa mayonnaise, oyster sauce. Marination ya chicken nimefanya na ginger garlic, oyster sauce kidogo, nimeweka na chili, pia nimeweka na coriander.
Ndio. Alright. Ndio. Okay.
Pasta arrabbiata au penne arrabbiata.
Sawa.
Nimetumia some spice na vegetables kama kitunguu, fresh tomato na parsley.
Spice. Ndio. Okay. Spice gani umetumia?
Spice nimetumia chili powder, salt and pepper.
Ndio. Salt and pepper.
Yeah.
Ni arabiata.
Yeah, tomato sauce.
Okay.
Yes.
Tomato sauce hii ni ya tomato paste.
Yeah, tomato paste.
Okay. Asante.
Nimetengeneza pasta cream chicken.
Ndio.
Kwenye pasta nimechemsha na chumvi kidogo, nimeweka pembeni. Kwenye chicken yangu nimemarinate na garlic, black pepper na salt. Kisha baada ya hapo nikaanza kupika chicken.
Ndio.
Nikatia vijiji zangu, nikatia tena garlic kidogo.
Ndio.
Na kwenye cream nimechukua cauliflower pamoja na maziwa, nikachanganya kwa pamoja, ndo nikaweza kubandikia ili niweze kutoa ile cream kama nilivyosema.
Asante.
Leo nimeweza kupika cheese with mushroom pasta ambayo ni chakula ambayo kacha yake ni sambo. Ya katika chakula chetu cha leo nimeweza kuweka maziwa, cauliflower, cheese yenyewe ya cornflower, cheese yenyewe Mushroom ambayo ni uyoga ya na karoti kidogo, pia na iliki powder kwa mbali.
Corn flour. Garlic powder.
Iliki powder ya mbali.
Iliki. Asante.
Dishi yangu ya leo ni vegetable pasta ya ambayo basic yake ni tomato sauce ya na pasta nimetumia spaghetti na hizo vegetable pamoja na carrot, broccoli ya
Ndio. Ndio. Okay. Sosi gani umetumia?
tomato sauce.
Sauce umetengenezaje?
Sauce nimetumia garlic, onion na tomato sauce yenyewe pia.
Asante. Unaweza kueleza dishi yako?
Hiyo ni makaroni ya nyama ya kusaga.
Ndio.
Hapo nimetumia nyama ya kusaga na kitunguu saumu katika kuiunga, na binzari zile za harufu kama simba mbili ile na zile nyingine nyingine, na binzari ya manjano kidogo.
Ndio. Ndio. Okay, binzari ya manjano. Ndio.
Alafu nikachemsha makaroni, baadaye tena nikakaanga vitunguu na ile nyama na makaroni, nikatengeneza na sosi kidogo ya soya sauce
Ukachanganya. Ndio. Kwa nyama ilitengenezwa peke yake na makaroni peke yake, alafu ndio ukayachanganya.
nikachanganya.
Asante.
Asante. Tayari imeshachukua marks zenu wote. Kwa hiyo we'll take a break kwa ajili ya calculation, then tutawaita wote kujua what's next, okay?
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Baba, karibu chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako, ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Maisha matamu na Azam Bagamoyo Sugar.
Habari yako Mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5 usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Huu ndio ule muda wa matokeo wa kile mlichokifanya. Ilikuwa dakika 35 kutengeneza dish kwa kutumia pasta. Kila mtu amebuni dish yake, and to be honest we are very much impressed kwa sababu kila mtu ametengeneza kitu cha kitofauti, na the good thing is that's what we were expecting actually from you guys, kutengeneza kitu ambacho kitatu impress lakini pia visijirudie. So most of you wametengeneza vitu vya tofauti and we are very much impressed. Kuna watu ambao kidogo sahani zao zimewaangusha. Kama nilivyowaambia, leo tutaangalia vitu vitatu vya muhimu: creativity, presentation, taste ya chakula. Sawa eh?
Majina nitakayotaja nitaomba wasogee mbele. Patricia, Juma, Francis. To be honest, katika nyinyi watatu maksi zenu hazikutofautiana sana. Mmetengeneza dish ambayo it was creative, lakini kwenye taste zimewaangusha. One of you is going to go for a danger zone. It means ataingia nafasi nyingine tunampa kujitetea wiki ijayo. And two of you are going to be safe. Francis, you are safe for the next week. So one of you yuko safe na mmoja wenu anaingia kwenye danger zone kupambania nafasi yake, tuone kama atarekebisha ile mistake aliyofanya leo na kuendelea for the next round. Patricia, you are safe for the next round. That means Juma utakuwa kwenye danger zone. Please, mama pale.
Danger zone imeanzia mwanzo, kipindi tunaanza tu. Nilivyoona pasta nilifurahi, nilienjoy kwamba nikajua nitafanya the best. Lakini tulivyoenda gengeni kuna baadhi ya vitu ambavyo nilivikosa vikachange menu yangu. Kwa kitu ambacho nimekipika nimefanya ubunifu, ambao ubunifu huo niliuona tu kwa Istanbul alifanya nikaufanya. Kitu ambacho kikapelekea kuniangusha kwa sababu hakukuwa na nafasi ya kufanya ni test nijue kitu gani ambacho nakipika. Kwa hiyo sikujua hata test. Lakini pia majaji, mashefu wako makini sana, pia wako very bright na wako correct, yani kitu ambacho wamekisema hawajakosea, wapo sahihi sana. Nimeonja chakula changu mwenyewe nimeona test imeniangusha. Inshallah katika shindano ambalo linafuata nitafanya vizuri ili kutoka katika danger zone.
Amani, sogea mbele. Ibrahim, sogea mbele. Anita Belina. Salama, sogea mbele. Abdalla, sogea mbele. Wote mmetayarisha dish tofauti tofauti na tulikuwa impressed na creativity, lakini kuna taste ambazo zimetuangusha sana. Ukiangalia muonekano mzuri, lakini chakula ukikionja ladha yake ni tofauti na jinsi unavyokiangalia kwenye sahani. Ibrahim, you are safe next week. Uko safe. Anita, ulitengeneza same dish kama aliotengeneza Ibrahim. Presentation yako was not exactly like alivyo present Ibrahim. The taste was good, so that means you are safe for the next round. Wawili kati yenu wataingia direct to the danger zone kutokana na taste ya chakula chao kwa siku ya leo, na mmoja wenu tu ndo ataenda for the next round. Amani, you are safe for the next round. That means Salama na Abdalla mtakuwa kwenye danger zone.
Sikutegemea kama itakuwa hivyo, lakini kulingana na mashindano jinsi yanavyoenda na jinsi mashefu wenzangu wanavyozidi kupika, lakini kuingia danger zone sio kwamba ndio mwisho wa mashindano, tupewa fursa nyingine. Kwa nadhani next week tutafanya vizuri zaidi hapo.
Kusema la kweli, mimi nilikuwa nataka nifanye tambi za sukari ambazo natia maziwa iliki nini, lakini nilibadilisha tu baada ya kwenda pale kwenye genge letu. Lakini nashukuru Mungu Nimepata nafasi nyingine, basi inshallah tutapambana zaidi.
Sehemu ambayo iliniangusha mimi ni kwenye recipe upande wa penne arrabbiata. Ilikuwa imeniangusha kidogo, lakini next week nadhani nitarekebisha, mambo mengine yataenda sawa.
Warda, Amos, Charles. Charles, dish yako it was ya vegetarian, yeah? Presentation was not so good. The taste was amazing, to be honest. Kwa sababu ni kitu ambacho very simple, na ili umconvince mtu ambaye unamtengenezea a simple dish is for the taste. So for that, you have done the best for the vegetable dishes. So you are through for the next round. Congratulations. Warda and Amos, you guys are the best for this round. Your dishes was very tasty, presentation was really good, and kila tukila tunatamani sahani isiondoke.
For sure.
So that means you are safe for the next round, lakini wenzenu waliokuwa nyuma yenu wanajua nini mlichokuwa nacho, so pull up your socks. Congratulations.
Nilisikia furaha lakini I am surprised kwa sababu I didn't expect it, and that was because kila sahani nilikuwa nikiangalia I was like, I feel like my plate is so not good. And also nilivyoona kila mtu bado anapika and mi naona kama vile nimemaliza, ikabidi niendelee kufanya fanya vitu ambavyo I'm not doing anything, lakini I'm trying to buy time. So I was a bit scared haitakuwa kizuri.
Najisikia faraja kwa sababu nimepambana na lengo lilikuwa ni kufanya vizuri, na nashukuru Mungu nimefanya vizuri, majaji wamekuwa impressed pia, nafurahi.
Tulivyobaki wawili, I actually thought anasema mmoja wenu anaingia danger zone. Yaani nilikuwa nimejiandaa kuingia danger zone. That's what I thought itakuwa.
Sijisifii, lakini naweza nikasema kwamba nilivyosikia majaji wamesema pasta, nilipata angalau hata ka pressure kalishuka, kwa sababu I believe in myself kwenye dishi za pasta, especially zikiwa na meats kama chicken au beef, huwaga sina pressure nazo. Najiamini kwenye hilo.
So kwa wale wote watatu ambao wameingia danger zone, next week watacompete kutetea nafasi zao, among with Adam ambaye leo amekuwa na changamoto kidogo, alikuwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo next week ataungana na nyinyi watatu kwa ajili ya kutetea nafasi ya kuendelea kuwa kambini. So kwa vile ambavyo tumewaambia siku ya leo, vile ambavyo vimewafelisha siku ya leo, we are expecting mvi correct 100%. Kama ulikosea kwenye taste, kama ulikosea kwenye presentation, make sure next week hivyo vitu havijirudii. Okay? So all the best for all ambao wameingia kwenye danger zone, and congratulations for those who are through for the next week. Task ya leo ilikuwa ni ya kutayarisha pasta, na sisi kama majaji we were very much impressed kwa sababu sahani zote zilikuwa za kitofauti, ladha pia za tofauti. Tunakumbuka kuna msimu mmoja tulishawahi kutoa task kama hii ya pasta, lakini hatukupata matokeo mazuri. Actually ndio ilikuwa the worst task of the season. So this year we are so glad like tumetoa same task, lakini matokeo yalikuwa mazuri zaidi mara 100 ya yale yalivyokuwa last time. And kuna vichache vidogo ambavyo vimeangushwa wale washiriki ambao wameingia kwenye danger zone, and naamini wiki inayofuata watarekebisha makosa yao, kwa sababu yalikuwa makosa yao ni madogo sana kwenye upande wa taste. Presentation wote walifanya vizuri, creativity wote wali create dish nzuri, yani kila mmoja, hata wale ambao wameingia kwenye danger zone, idea za dishes ambazo wametengeneza was really nice. Kilichoangusha ni taste tu peke yake. So I'm sure next week wamepata nafasi ya kutetea nafasi yao tena kwa mara ya pili. That's why wako kwenye danger zone. Ninatarajia makubwa zaidi kutoka kwao kwa sababu wameondoka kidogo, wako low, wenzao wanaendelea, lakini wao wamebaki wako kwenye nafasi ya chini. Kwa hiyo I'm sure watakuja na kitu kizuri zaidi, na sisi kama majaji tutawekea task ambayo tutaona kabisa hii task inatakiwa kuimprove, yani kuonyesha improvement ya kile ambacho kimewafanya waingie kwenye danger zone.
Mara nyingi wanaoingia katika danger zone wanakuja kuiga watu wabaya sana mbeleni kwa sababu ya hasira ambayo anaipata. Na kuna msimu nadhani kama ni wa pili hivi, mshindi alikuwa ameanzia kuingia danger zone zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano. Msimu wa tatu ule. Yeah, msimu wa tatu. Imagine kwa kuingia danger zone sio kwamba ndio umekuwa eti labda hey, utatoka, no.
Mimi niwashukuru sana washikaji wangu ambao wanatusaidia sisi kama Mkali wa Jiko kuweza kukufikia wewe Mtanzania na kuenjoy mapishi. Hawa wanaitwa Mika Meats, lakini pia niwashukuru sana Red Gold, niwashukuru pia zaidi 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 Azam Food Products, au sio bwana? Misosi mingi ambayo inafanyika hapa inatokea huko, au sio bwana? Lakini pia ndugu zetu wa Asas, Swahili Home, Swahili Suit, Wanyamwezi kabisa hawa pia nao wanaingia kabisa kuhakikisha kwamba msimu huu wa tano Mkali wa Jiko, jambo la kitaifa, basi liende vizuri sana sisi kama Watanzania. Bwana, shukrani za mwisho kwa wewe ambao unaifuatilia, lakini kukumbusha tu kwamba kama unaikosa hii ama unataka update zaidi, dondoka pale mjini Instagram, tuna page yetu pale tunaitumia Mahanjumati Mkali wa Jiko. Unaweza ukatuambia vitu vingi sana pale, ukacomment vitu vingi sana pale, sisi tutafuata ushauri wako ama ile comment yako. Mimi naitwa Main Chef Jivas, Instagram natumia official Jivas. Tupatane humo tupige story nyingi zaidi Jumamosi ijayo kama kawaida, au sio bana, 3 kamili za usiku hapo hapo UTV ndani ya Azam TV. Endelea kuenjoy mapishi.
Inapewa nguvu na usikose kutazama Mkali wa Jiko kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa hapa UTV.